Upya. Amani iwe juu yako kwako wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Simba Fans TV kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Official Kojani Fenesi Abdallah Abdallah, niko hapa kukupa na kukuhabarisha kila kinakojiri katika maeneo haya ya KMC Complex, sehemu ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kuwakaribisha Namungo ambao tunafahamu kama Southern Killers katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikifahamika kama NBC Premier League. Mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10:15 ama saa 10:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao tayari mpaka sasa wameshacheza jumla ya michezo 7 na kujikusanyia alama 16 huku Namungo wakiwa na alama 6 pekee katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini kinakwenda kutokea katika dimba hili ni jambo la kusubiri dakika 90 za mwamuzi, lakini sasa hivi bado muda unaruhusu kuzungumza na wanasimba ambao tayari wameendelea kujitokeza maeneo haya kupiga nao story mbili tatu kuelekea mchezo huo. Nini hasa wanachokitazamia kuelekea mchezo huo ambao ni muhimu kweli kabisa kuhakikisha kwamba wanapata zile alama tatu. Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni wanasimba ambao wanaendelea kujitokeza hapa.
Kama kawaida, watoto wa Mwenge hapa tumekuja kwa ajili ya kuwakilisha chama letu, uwanja wa KMC wa nyumbani, alafu sisi ni watoto hapa hapa Mwenge. Kwa hiyo lazima tujidai, tuna hakika kabisa kila kitu kimekusha kuwa vizuri, tunaenda kuzichukua pointi tatu za muhimu.
Yes, mechi ya mwisho dhidi ya Coastal Union wagosi wa kaya hapa hapa katika dimba hili hili la nyumbani ambalo mnatamba nalo. Mambo hayakuwa mazuri. Vipi siku ya leo?
Siku ya leo ni uhakika. Kwa sababu gani? Simba huwa hatelezi mara mbili. Tumekwisha shuhudia katika mechi zilizopita, tumepata matokeo huenda sio mazuri sana, lakini tunatambua sisi wana Simba ni watu wa mpira. Tunajua kwamba Simba hivi sasa yuko katika kipindi ambacho bado anajiweka sawa, anajirekebisha, anatengeneza kikosi chake kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaamini kabisa hichi tunachokipata ndicho kitu ambacho tunakipata na hakina tabu. Lakini tunaamini Simba hii, kila mtu anayejua Simba anaogopa, anajua kabisa hiyo Simba ikija kuwa imara itakuwa ni tishio. Lakini hivyo hivyo katika kipindi ambacho tunajitafuta, hicho hicho kipindi bado tunapata matokeo. Kwa hiyo tunaamini kabisa huyu bwana leo Mgunda, leo tunatembeza ubaya ubwela.
Ubaya mpaka
Leo
Atusamehe kidogo.
Mgunda bwana tusamehe.
Atusamehe kidogo. Anajua maana ubaya leo.
Tulimpenda sana Mgunda, lakini kwa sababu leo amekuja kuleta bato kati, anatafuta riziki upande mwingine, na huku Fadlu Davids naye ni kocha wa mpira na anatafuta riziki huku Simba. Maana yake ni kwamba anakutana na kocha wa mbinu, kocha mpira. Tunaamini leo kutakuwa na burudani nzuri.
Waambie baba.
Mgunda anaifahamu Simba na asili yake ilivyo.
Kwanza Mgunda amekuja kipindi ambacho sisi tunahitaji ushindi tu, hatuhitaji kitu kingine. Na hapa sisi tumekuja kwa ajili ya pointi tatu.
Hatutaki mambo mengi.
Tumekuja, hatutaki kupoteza. Maana yake ni kwamba Fadlu Davids jana amekaa kikao anawaambia wale vijana, hivi inakuwaje Ateba unakosa ile goli pale? Maana yake ni kwamba na maana yake ni kwamba hii mechi unasikia?
Ateba! Piga mbwa!
Subiri, hii mechi sisi tunaenda kuonesha namna gani ambavyo tumerudi na ubaya ubwela. Sasa hivi hata sasa hivi mtu akikosa
Tumerudi kivingine.
Kwa hiyo ubaya ubwela ulikuwa umepotea hivi.
magoli umepotea. Sasa hivi hata mtu akikosa magoli ubaya ubwela bwana, kuna vitu vingi tumekuwa tunaingiliwa sana hivi sasa.
Nini kiliupoteza ubaya ubwela?
Na sasa yeye tunachoka. Sasa hivi kila wanapokanyaga na sisi tunakanyaga.
Waambie! Waambie kaka!
Huu uwanja huu ni uwanja wetu wa nyumbani, lakini huu uwanja kuna watu walikuwa wanakuja kufanya mazoezi. Wanatafuta nini?
Wanatafuta na uwanja wetu.
Wametoka huko wamekuja huko. Maana yake ni kwamba wanataka kukanyaga kila tunapokanyaga. Sasa hivi ni ubaya ubwela. Umewasikia wazee jana wameamua, wazee wametoka hadharani wamesema sasa hivi ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ubwela! Ubwela!
Kwa hiyo sasa wakae wakitulia.
Kwa hiyo ina maana wazee ndio walikuwa wanafelisha, hawataki kuzungumza, si ndio?
Wazee wakisharudi mjengoni ujue tayari pameshaumana hapo. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi ni ubaya ubwela.
Tumekuja kivingine.
Kama kuna watu tunamuona mzee Mpili kwenye mechi ya nani ya Simba na Yanga alienda kule wapi sijui alipotelea kule. Wazee wetu ndio watu si walimuona.
Sasa tunasema kitu ambacho tujaona.
Maana yake sasa hivi Simba hivi sasa wazee wetu wamerudi. Tumewaambia wazee, kazi yenu ni nini ndani ya Simba? Nyinyi ni wanachama muda mrefu. Tumekuwa tukifurahi miaka yote. Imekuwaje hivi sasa kuna baadhi ya watu wanaingilia? Wazee wamesema burudani, tunarudisha mpira, na ndio maana umeona wamejitokeza. Lakini tunasema hivi sasa ni ubaya ubwela. Watoto wa Mwenge tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha chama letu na hatujawahi kuferi. Tuko ni ubaya ubwela ubwela.
Ubwela! Ubwela!
Ubwela.
Bana, Leonel Ateba mechi ya pili mfululizo hajaiona nyavu.
Ndio.
Leo tataiona.
Leo unamwonaje?
Leo ndugu yangu, kwanza leo Leonel Ateba jana alilala, nasikia anaota ndoto.
Anaota ndoto kila akishtuka goli. Watu wasema vipi?
Nataka na mpira leo.
Kwa maana yake ni kwamba leo hat-trick zipo kwa, lakini kuna kitu kimoja nikwambie. Sasa hivi striker kama hawa sasa hivi wanacheza kimbinu. Anaweza yeye kwa sababu sasa hivi hata hawa Namungo kitu wanachokifanya watakao wataanza kuleta draft la nani la Ateba. Kumbe mtu mmoja, kuna mtu mbadi pale ambaye ameandaliwa na mwalimu atakuja kufanya tukio la ajabu sana hii leo. Ndio maana unaona Jenchaz hawana goli huku juu mpaka huku sasa hivi mpaka mabeki wanapiga vichwa vya hatari, wanapiga yani ni waya sasa hivi.
Huku juu, huku juu. Huko.
Na sasa hivi Simba yoyote hata ukiweko wewe unaenda kufunga.
Beki wa mtani alikuwa anasema kwamba anataka kiatu, sasa hivi ana goli mbili na Che Malone Fondoh naye ana goli mbili. Unaiona vita yao?
Baba, Simba hii hapa hatuna mtu tunashindana naye hivi sasa. Sasa hivi yani unajua sisi sasa hivi tunaongelea soka. Hatutaki kupiga kelele, hatutaki ushabiki wa uraoya. Sasa hivi tunataka mpira kwenye pichi. Unaona sasa hivi hao wachezaji hawa asilimia wengi wao ni kwamba hivi viwanja ni wageni kabisa. Una mtu unamtoa Morocco kule, kiwanja kizuri, umeshaelewa, anakuja kucheza kwenye kandanda kama hivi hapa, mpira sijui mara umeenda hivi umeenda hivi. Maana yake ni kwamba huyo akiuzoea uwanja hapa hatufungwi na yote, lazima mahakama. Maana sisi tunafunga na yote, tunakuja kufungwa na mahakama.
Bwana, kwa kumalizia nataka kufahamu kutoka kwako, kibegi cha makombe sio cha magoli.
Hicho
Leo kina goli ngapi hicho? Kwa sababu makombe yanapatikana kwa magoli.
Nakwambia hivi sasa msimu huu tunarudisha makombe yote tuliyopoteza ndani ya misimu iliyopita. Tunaamini kabisa na tumeacha kombe ambalo tulilichukua ingawa ya jamii mfuniko wa bakuli tuliuacha pembeni.
kulia tamfunika bakuli.
Sasa hivi tumekuja tunataka makombe yenye tija, tunataka makombe yenye heshima,
Hatukutaka huko. Bonanza huo.
Yenye heshima.
tunataka kurudisha heshima zetu. Kwa hiyo wana Simba hapa tumejipanga.
Hatuna mapepe kwanza.
Kila tulichokipoteza kibegi cha makombe, unyama mwingi, ubaya ubwela. Sasa hivi baba, na tunavyokibeba hivyo,
Bora bwela.
Na leo hii.
tunavyokibeba tayari wazee wote tayari wamekitia.
Wakaambie.
Umepoa. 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 Umeona baba?
Asante sana.
Ubaya ubwela.